Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi kingine katika barnamij au katika hii program ya tafsiri ya Qur'ani ambayo inayozungumzia juzuu tatu za mwisho wa Qur'ani au tafsiru al-ushri al-akhir. Ndugu zangu katika imani, katika aya zilizopita tumezungumzia baadhi ya aya zilizokuja kueleza tabia za Mayahudi na ambazo tabia hizo ni kunong'ona, kuwasema Waislamu, kuwaudhi Waislamu, lakini pia mpaka na tabia za kumwombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho Mwenyezi Mungu akataja mafikio yao kwamba yatakuwa ni katika moto wa Jahannam. Baada ya hapo Qur'ani ikaja kutoa ilaji. Subhanallah, ndani ya Qur'ani tukufu ukisoma Qur'ani unasikia furaha, unasikia faraja. Yani Qur'ani ni mathani. Mathani maana yake ni Qur'ani, yani Qur'ani ikitaja aya hizi zinazozungumzia ubaya, lakini hapo hapo tena inakuja inataja aya zinazozungumzia uzuri. Baada ya Mayahudi kukatazwa wasizungumze au kuwanongona au kuwasema vibaya au kuwasengenya au kuwala visogo Waislamu kwa ubaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ruhusa Waislamu wakiongea mambo yao ya siri basi waongee mambo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hakika kunongona kwa mambo mabaya, kunongona kwa ubaya au kuzungumza mambo ya siri ambayo ndani yake kuna ubaya, hayo ni katika matendo ya sheitani. Innama najwa minash shaitani, hayo ni miongoni mwa matendo ya sheitani ambayo lengo ni kuwahuzunisha Waislamu, lakini hayawadhuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa kwamba Waislamu tukizungumza mambo yetu basi tuongee yale ambayo ndani yake Waislamu kuna mambo mazuri, kuna kubashiriana kheri, kuna kuhamasishana kufanya kazi, kuhamasishana kufanya mambo yenye mafanikio. Huu ndio Uislamu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ukiangalia hapa nyuma unakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa ruhusa kwamba watu wakizungumza wazungumze katika mambo ambayo ni kheri. Na haya ndio ambayo yaliyopita katika darasa letu iliyopita. Leo hii ndugu zangu katika imani tunaendelea kuitafsiri Suratul Mujadala na tutaendelea katika aya yetu ya 11 katika Suratul Mujadala. Kabla hatujaendelea, nadhani utakuwa umejua kwamba yaliyopita ni nini. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, tujiandae kabisa tusikilize qiraa kizuri ambacho kinasomwa na shekhe wetu kutoka Sudani. Baada ya hapo tutakuja kuzitafsiri hizi aya zitakazosomwa. Kwa hiyo tumkaribishe shekhe, falyatafadhal mashkuran, wakati tukijiandaa kwa ajili ya kusoma tafsiri hii. Falyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Karibu tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza na kuona aya hizi, nadhani kila mmoja akafungua msahafu ili kuweza kuhakikisha kwamba anafuatilia kipindi chetu na anafuatilia tafsiri ambayo inayosomwa, na itakuwa ni kheri pia unaandika pia na faida. Aya hizi zimesomwa ni aya takriban kama 7 katika Suratul Mujadala. Lakini miongoni mwa faida za hizi aya, kwanza kabisa tutaelezea upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake ni jinsi gani alivyomfanyia upole, ni jinsi gani alivyokuja akamkirimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba alimfundisha vitu ambavyo ni vya adabu kabisa katika mambo ambayo yanatakiwa ayafuatilie, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyompa mashaka katika maisha. Kisha miongoni mwa jambo lingine ambalo limekusanya katika aya hizi zilizosomwa ni wilayatul yahudi min sha'ni almunafiqina, yani kuwatawalisha Mayahudi na kuwatukuza ni miongoni mwa alama za kinafiki, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoonyesha kwamba mtu ni mnafiki. Yani unapokuwa unawafadhilisha watu ambao si Waislamu, makafiri, hawa wako hivi wako hivi, ni miongoni mwa tabia au miongoni mwa alama ambazo zinazoonyesha mtu kwamba ni mnafiki, na hizi tutaziona katika hizi aya. Lakini pia miongoni mwa jambo lingine kubwa ni adabu ambazo tutakuja kufundishwa miongoni mwa adabu za vikao. Yani unapokuwa labda umealikwa sehemu, baadaye ukafika ukakuta watu wamekaa, wewe kama Muislamu unatakiwa ukae wapi? Na hii ndugu zangu katika imani ni min mahasini dini lislami, ni miongoni mwa mambo mazuri ya dini ya Uislamu, kiasi kwamba Uislamu umefundisha ni jinsi gani uwe katika hali zozote za kimaisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya, labda pengine anaweza kufika sehemu akakuta labda pengine ni kikao majlis, watu wamekaa, kwa hiyo anataka aende mpaka pale mbele ndio aonekane, na wakati amechelewa. Kwa hiyo badala yake tutasoma katika hizi aya tabia au adabu za majalis ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Kwa hiyo tukiendelea na tafsiri yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Hii ni aya ya kwanza miongoni mwa aya ambazo tunazozitafsiri katika kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo inshallah tuwe makini, na ni vizuri ukawa na kalamu yako na karatasi, ukawa unaandika baadhi ya vitu vidogo. Lakini pia hizi tafsiri ziko nyingi, unaweza kuitafuta katika maduka, ingawa zinatolewa bure, lakini kuna watu wanaziuza katika maduka yao. Kwa hiyo sio vibaya ukatafuta ukakipata hicho kitabu na ukafuatilia ili uweze kujipatia faida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, mtakapoambiwa tanueni au acheni nafasi katika vikao, fatafassahu, basi fafsahu. Idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu, basi toeni nafasi. Yani mtu kaamba sogea, basi katika maadili usogee, usiseme wewe umechelewa bana, sitaki bana. Sogea ili mkae wote. Hapa anasema amarahumullahu subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha Waislamu bihusni aladabi, kwa kuwa na adabu nzuri, adabu njema. Baadhuhum ma baadhi, wakiwa wao kwa wao, yani Waislamu kwa Waislamu wawe na adabu njema na adabu nzuri. Bitausia fil majlis, kwa kupeana nafasi katika vikao vya kukaa ili wenzake wakae. Mtu anaweza kufika sehemu labda pengine ikawa hakuna nafasi ya kukaa, basi mnasogea ili mtu na yeye akae. Wa adamu tadayuq fihi, na kuto kubanana au kuziwiana, kuwekeana kiziwizi. Yani mimi sitaki ukae bana. Uislamu umetufundisha kwamba Muislamu mwenzako anapotaka kukaa sehemu, basi ujitahidi na wewe umpe nafasi, usogee ili na yeye akae. Katika adabu za Kiislamu hizi. Qala Qatada wa Mujahid, Imam Mujahid na Qatada wanasema kanu yatanafasuna fi majlisi nabii sallallahu alaihi wasallam. Imam Qatada na Mujahid ni katika wanachuoni wakubwa, asema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa wanashindana kuwahi katika zile nafasi za mbele katika kikao au katika majlisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, faumiru an yafsahu ba'dhuhum li ba'd, kwa hiyo wakaamrishwa masahaba kwamba wenzao wakija wasogee ili na wengine wapate Nafasi. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanafanya hirs, pupa ya kukimbia kwenda kuwahi sehemu ya kukaa katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndugu zangu katika imani ni somo tunafundishwa. Waislamu wengi hawako tayari kusikiliza madarasa misikitini, wanakimbia. Yani unakuta mtu yuko radhi akimbie kwenda kukaa kwenye kikao cha kahawa, kijiwe wenyewe wanaita, kwenye vijiwe vya kahawa, vijiwe vya tangawizi, vijiwe vya chai, asikie umbea tu basi, umbea tu basi asikie, kulikoni kukaa msikitini akasikiliza darsa. Kukaa msikitini ukasikiliza darsa, ndugu yangu, yani kuna faida nyingi mbali na elimu unayoipata. Malaika wanakuzunguka na kukuombea dua na rehma inakufunika. Hapo elimu nje pembeni, kisha unahesabiwa kwamba wewe uliyekaa katika hiyo majlis ni katika tulabul ilmi, ni katika watafutaji elimu. Ukiwa katika kundi la tulabul ilmi, wenye kutafuta elimu, unaombewa msamaha na malaika uweze kusamehewa madhambi yako, na dua ya malaika ni mustajabu. Sawa Waislamu, unaombewa dua na malaika. Kwa hiyo unakuta ukiweka darasa msikitini, watu wote wanakimbia wanaenda kwenye kijiwe, yaani watu huku darasa, watu huku kijiwe. Hapo utaona Waislamu wa sampuli hii tupo wengi katika zama zetu za sasa. Mwenyezi Mungu atuongoze Waislamu. Hii sio kwamba ndio utandawazi au ndio maendeleo, bali huu ndugu zangu katika imani ni sababu za kutengeneza ujinga katika familia, katika kizazi. Matokeo yake kupatikana Waislamu wasiokuwa na elimu, na huu ni msiba. Wallahi, huu ni msiba mkubwa. Hakuna Uislamu bila elimu. Haya ni Uislamu gani? Yaani elimu katika vitu asasi vinatakiwa, ni elimu katika asasi vitu vinavyotakiwa katika Uislamu. Ujue utamwabudu Mungu vipi, utatawadha vipi, utajitoharisha vipi, utaswali vipi, utafanyaje, ndio kila kitu elimu. Sasa inapokuwa jamii haina elimu ya dini, ndio mambo yale kumuona mtu aliyevaa kanzu na kofia alafu ni mganga wa kienyeji na kumfanya we imamu. Yaani huyu mganga wa kienyeji au mtu ni mchawi, tunajua kabisa kazi yake huyu ni kupiga mafereki, kazi yake huyu ni kuvunja viungu, kazi yake huyu ni mganga wa kishirikina, ni kohani, lakini tunamfanya kuwa ni imamu. Swala zetu zinabatilika kila siku, lakini tunaoneana aibu. Unamwonea aibu mtu kwa sababu ya ujirani wake. Unamwonea mtu katika dini yako. Ndani ya dini hakuna kuoneana aibu, kwa sababu ibada yako inapobatilika hutairudisha tena. Kwa hiyo hii ni jamii ambayo haina mwelekeo, haijui inaenda wapi. Lakini kama tungekuwa tunajua tunakwenda wapi, hatuwezi kuswalisha na mganga wa kienyeji, hatuwezi kuongozwa na mganga wa kienyeji. Aiongoze kwanza nafsi yake yeye, kwa sababu ni mushriki, na mushriki ni najis. Sasa tunakubali vipi atuswalishe? Tunakubali vipi atuendeshe mambo yetu? Nenda katika misikiti mingi utakuta maimamu wengi eti wanaitwa ni wataalamu, tena wanatengenezewa majina bwana. Yule bwana mtaalamu sana yule. Jana alikuwa Nigeria, juzi alikuwa Algeria, kesho alikuwa Libya, kesho kutwa kaenda kwenye uganga bwana. Shekhe sio mtaalamu huyo, ni mshirikina au mchawi. Manake katika hawa hawa waganga ndio wanaotengeneza uchawi, anakurushia ili uende kwake. Sasa masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa na hirsi ya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma, mpaka inafikia kipindi mtu hupati nafasi ya kukaa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, kwanza kawasifu na sifa ya imani, enyi watu mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha qila lakum tafassahu, mtakapoambiwa sogeeni katika sehemu wenzenu wakae, fafsahu fil majalis, fafsahu, sawa, fafsahu, sogeeni, bananeni ili angalau wenzenu wapate nafasi ya kukaa pale. Hapa mufassir Sheikh Dr. Muhammad Al-Ashqari anasema katika kitabu chake hiki kwamba qala Qatada, amesema Qatada wa Mujahid, kanu yatanafasuna fil majlis, walikuwa wanakimbilia sehemu ya kukaa wakae, fi majlisi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faumiru an yafsaha ba'dhum li ba'd, wakaamrishwa waache nafasi, wawape fursa wenzao pia na wao wapate nafasi ya kukaa.
Sawa, fafsahu yafsahillahu lakum, ndio Mwenyezi Mungu akasema jamani, sogeeni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyieni wepesi. Ai, maana yake fawasi'u yuwassi'illahu lakum, wafanyieni wepesi ndugu zenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyieni wepesi katika mambo yenu. Ai yuwassi'u Allahu lakum fil janna, Mwenyezi Mungu atakupanulieni nafasi katika pepo. Hii Waislamu ni sheria kwamba unapomsaidia mwenzako kupata nafasi akakaa, basi Mwenyezi Mungu pia na wewe atakupanulia nafasi yako katika pepo. Hii hukumu ndugu zangu, wenyewe wanasema alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, yani mazingatio katika aya sio tu hawa, hata wewe ukamsaidia ndugu yako akapata nafasi ya kazi, nafasi ya masomo, nafasi ya riziki, nafasi ya kheri, nafasi ya ibada, Mwenyezi Mungu atakupanulia na wewe nafasi katika janna. Allahu akbar. Usikubali ndugu yako kadhalilika, na wewe ipo fursa ya kumsaidia, msaidie. Hata kama huko nyuma alikufanyia uovu, wewe msaidie tu, usikubali kabisa, msaidie, kwa sababu matunda yake fa inna Allaha yuwassi laka fil janna, hakika Mwenyezi Mungu anakupanulia wewe na kukufanyia wepesi ndani ya pepo yako. Na hiyo ni kheri na ndio ibada ambazo zinazotakiwa. Wa hiya amatun fi kulli majlisin, na sheria hii ni imekusanya kila aina ya vikao. Ijtamaa fihi almuslimuna lilkhairi, Waislamu wamejikusanya kwa ajili ya kufanya matendo yao ya kheri, wal ajri, na matendo yao ya malipo, yani mambo ambayo yanawafanya waweze kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawaun kana majlisu harbin, sawa ni katika vita, au dhikrin, au ni katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika masala ya ibada, au khutbati aljumaa, au katika khutba ya Ijumaa. Kuna wengine katika msikiti, subhanallah, anayetutarajia huu utakuwa ni ujumbe mzuri, yani mtu anakaa msikitini, yani nafasi ya kukaa watu watatu anakaa yeye, kajipanua kabisa, yani la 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 bana, ili mwenzako apate nafasi akae. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakupanulia nafasi yako katika pepo. Wa kullu wahidin ahaqu bimakani, kila mmoja anastahiki kuwa katika sehemu ambayo kawahi yeye hiyo sehemu hiyo, alladhi sabaqa ilayhi. Walakin, lakini yuwassi'u li akhihi, ajitahidi kumwachia nafasi au kusogeza ili nafasi patikane na ndugu yake akae. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yuqimu rajulu rajula, mtu asimsimamishe mtu sehemu yake. Mtume kakataza, yani wewe ukija usiseme wewe simama hapo mimi nikae hapo. Maana kuna wengine madarueshi, ikifika msikitini kaona kijana mdogo mdogo, wewe amka amka amka, nenda huko nyuma huko. Taratibu za Uislamu umekataza tabia hiyo. Uislamu umekataza tabia hiyo. Mtume kakasema kwamba mtu akiwahi kukaa asinyanyuliwe, asitolewe katika sehemu yake ambayo yeye kawahi. Thumma yajlisu fihi, yani amnyanyue mtu amtoe ili yeye ndo akae sehemu ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Walakin, lakini tafassahu wa tawassau, panueni nafasi ili muweze kukaa nyote. Wa idha qila nshuzu fanshuzu, ay idha tuliba min ba'di aljalisina fi almajlis an yanhadu min amakinihim liyajlisa fiha ahlu alfadli fi ddini wa ahlu alilmi bihi falyaqumu. Ifika sehemu amekaa, akaja mtu ambaye ni mtu wa fadhili, mtu mwenye cheo, labda pengine vyeo vya kiserikali, cheo katika ilmu, ikaonekana kwamba yeye akikaa pale itakuwa ni vizuri, basi mtu asimame ili mwenzake, ili huyu mwenye fadhili aende akakae. Ndio Mwenyezi asema wa idha qila nshuzu fanshuzu. Asema faida yake ni nini? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja ya wale watu walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa daraja. Kwa hiyo akija mtu ni alimu mkubwa katika majlis, basi ni vizuri kumpa daraja yake akakaa sehemu ambayo kiukweli unaona kabisa safi. Lakini hii sio wajibu, hii sio wajibu, lakini ni katika kuwatukuza wanachuoni na kuwatukuza viongozi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hapa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ai, maana yake yarfa'il ladhina amanu Yarfa alladhina utul ilma minkum darajatun aliya, Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale watu waliopewa ilmu ya juu daraja za juu. Yani mtu akiwa na ilmu anakuwa na manzila ya juu katika jamii. Fil karamati fi dunya, katika dunia, wa thawabu fil akhira, na malipo katika akhira. Na hili ndugu zangu katika imani, tusisitiza kwamba haya malipo ya elimu watu wasiache. Yani elimu haina umri, elimu haina mwenyewe kwamba hawa bwana elimu hizi bwana wasoma watu fulani. Watu wote ni sawa katika kupata haki ya elimu. Sasa usije ukakaa wewe ukawa ni mjinga, hujui chochote, hujui dini yako, kwa kusema kwamba hizi bwana ni maustazi ndio wanatakiwa kusoma. Siku ya kiyama utakwenda kuulizwa wewe. Muislamu, utakwenda kuulizwa kwa nini hukusoma? Kwa nini hili jambo lilikosea? Kwa nini ulifanya kadha? Kwa nini ulifanya kadha? Siku ya kiyama utaenda kuulizwa. Kwa sababu hakuna kusema mimi nilikuwa sina elimu ndio maana sikufanya hivi. Nani aliyekuzuia kusoma? Wakina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wamesilimu na ni watu wazima na familia zao na wake zao, lakini wakasoma, mwisho wa siku wamekuja ni watu bora. Kina Umar hivyo hivyo, wakina Uthman hivyo hivyo, na wengine wazee walioingia katika dini wakaifuatilia dini wakaisoma dini, mwisho wa siku wamekuwa ni watu bora. Kwa hiyo usije ukasema elimu na wenyewe, matokeo yake wewe ndugu yangu katika imani utakuwa umeingia katika balaa ambalo siku ya kiyama utajikuta dunia nzima, yani hakuna mwenye mtihani kama wewe kwa kukosa elimu. Kwa sababu unapokosa elimu kila kitu unafuata tu, unafuata unafuata tu, ndio watu wanazuazua mambo. Watu wanazuazua mambo hayamo katika dini, lakini watu wote walikuwa wakifuata. Tatizo nini? Elimu. Hata wale waliokuwa wakiwaongoza wenyewe elimu pia walikuwa hawana. Allahu almusta'an. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Kisha ndugu zangu katika imani, faman jamaa al-iman wal ajr, faman jamaa al-iman wal ilm, mwenye kuwa na imani akawa pia na elimu, rafa'ahu Allahu biimanihi, Mwenyezi Mungu atamnyanyua kwa imani yake darajat, daraja za juu. Thumma rafa'ahu biilmihi, kisha Mwenyezi Mungu atamnyanyua kwa elimu yake. Thumma rafa'ahu biilmihi darajat wa min jumlati dhalika rafa'ahu fil majlis. Na kwa sababu hiyo ndio maana ukaona watu wakamwachia nafasi, kwa sababu kwenye kikao, kutokana na ile elimu yake. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa na elimu kisha akapata imani, Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja mara mbili. Daraja la kwanza kwa imani yake, na daraja la pili Mwenyezi Mungu anamnyanyua kwa ile elimu yake. Na ndio maana anapoingia mtu ni msomi, ni alim, tunapaswa kumpa nafasi ya kukaa. Sawa Waislamu, nadhani inshallah hiyo nukta tumeifahamu. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza katika aya ya 12. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, idha najaytumur rasula, mtakapokwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, toweni sadaka. Hii sheria iliwekwa kabla tujasoma maneno ya mualifu hapa. Sheria hii iliwekwa wakati watu walikuwa wanamkera mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kidogo kikubwa mtu ashaenda, kidogo kidogo akishaenda, akichoma na mwiba ashaenda kwa mtume, akifanyaje, akichaniwa shati ashaenda kwa mtume, sijui mtoto sijui kamfanyaje ashaenda kwa mtume. Mwenyezi Mungu akaona sasa mtume wake anachoka, kwa hiyo cha kufanya ngoja niwapige kufuli kwanza hapa. Kwa hiyo akaweka sheria kwamba ukitaka kwenda kuongea na mtume lazima utoe sadaka hapo kwanza. Kama sadaka sijui ya nini, peleka, ya Rasulullah, mimi nataka kuongea na wewe, sadaka yangu hii hapa. Kwa hiyo unatoa sadaka alafu ndio unaongea na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona Mwenyezi Mungu alivyokuwa anampenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kila kitu. Yaani ndio kila kitu, sio kwamba ndio kila kitu kama wanavyosema Wakristo kwamba Yesu ndio jibu. Ndio kila kitu, bimaana unapomfuata mtume ukafuata yale aliyotufundisha mtume, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli, Waislamu, kama mnampenda Mwenyezi Mungu kweli, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Kwa hiyo sababu ya kupendwa na sababu ya mja kupendwa na Mwenyezi Mungu ni lazima kwanza ampende mtume na amfuate mtume, sio kuzua. Ampendi mtume ndio maana amfanye maulidi, ndio maana mfanyeji. Hizo ni propaganda, sio mapenzi yale. Mtume hakufanya maulidi.
Mtume hakufanya maulidi. Na sio kwamba uwezo wa kufanya maulidi ulikuwa hamna, upo. Wakina Uthman walikuwa ni mabilionea na ni wakwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Umar pesa walikuwa nazo, ni wakwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu walikuwa na pesa, wakiandaa misafara ya kwenda kwenye jihadi. Pesa walikuwa nazo za kufanya maulidi, watu wakala mawali na kila kitu. Kwa nini hawakufanya? Twasema kaida ya kisheria, taakhuru albayani inda waqti alhaja la yajuz. Yani mambo ambayo yalikuwa yana uwezo wa kufanyika wakati wa Mtume na Mtume hakuyafanya, wala maswahaba wake, wala wake zake, wala watoto wake, wala matabi'i, wala maimamu wetu wanne hawakuyafanya, basi hatuwezi kuyafanya wakati huu. Tunayafanya kwa misingi gani? Hiyo ni dalili tosha kwa mtu ambaye akili yake inafanya kazi vizuri. Waislamu, tuendelee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka uongei na mtume mpaka utoe sadaka. Ai idha aradtum musarata rasuli, mkitaka kuongea na mtume sallallahu alaihi wasallam fi amri min umurikum, katika mambo yenu, faqaddimu qabla musaratikum, mpeni kabla hamjaongea na mtume sallallahu alaihi wasallam sadaqa tatasaddaqu biha, mnamtolea sadaka, mnampa. Falama anzala Allahu hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya hii, intaha ahlul batil an munajati nabii, watu wa batil, watu waovu walikataa, walishindwa kwenda kuongea na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lanahum lam yuqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, waza hawawezi kutoa sadaka, hawawezi. Washaqqa dhalika ala ahli al-iman, lakini pia Waislamu wakapata shida, kupata dhiki ya kutoa pesa ili kuongea na mtume, kutoa mali ili kuongea na mtume alayhi salatu wassalam. Wamtanau anin najwa, na wakashindwa kuongea na mtume sallallahu alaihi wasallam, lidhufi kathiri minhum, kwa umaskini wa watu wengi. Thumma khaffafa Allahu anhum, kisha aya hii ikafutwa, Mwenyezi Mungu akafanyia wepesi watu, bil aya allati ba'dahu, kwa kushusha aya nyingine ambayo ilifuta aya ya mwanzo ya kumtangulizia mtume sadaka katika kuzungumza naye. Akasema dhalika ai taqdimu sadaqa, kutoa sadaka baina yaday najwa, mbele kabla ya kuongea na mtume sallallahu alaihi wasallam, khairul lakum wa athhar, ni kheri na ndio utakaso. Sio kila mmoja tu anakuja naongea na mtume bure bure tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia jinsi gani anavyomdefense mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lima fihi min ta'ati llah, kwa yaliyomo miongoni mwa kumtii Mwenyezi Mungu amri yake. Fa in lam tajidu, na kama hamkuweza, hii aya ndio iliyokuja fa in lam tajidu, kama hii aya ndio iliyokuja kufuta hii ya mwanzo na aya inayofuata. Fa in lam tajidu, kama hamkuweza, fa inna Allah ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Yani man kana minkum la yajid tilka sadaqa fala harajan alayhi fi najwa, ay mtu ambaye hawezi kupata ile sadaka basi hamna ubaya, basi aongee, lakini mwanzo alikuwa unatoa sadaka. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, ay maana yake akhaftumul faqra, mmeogopa umaskini, walila lian tuqaddimu dhalika, ili kutoa hizo pesa, mnaacha kutoa hela kwa sababu ya kuogopa umaskini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine ambao walikuwa wakikataa kwenda kuongea na Mtume kwa sababu ya kutokutoa pesa. Sawa? Naam. Qala Muqatil, anasema Muqatil, inma kana dhalika 10 layali thumma nuskha, yani hukumu ya kuongea na Mtume kwa kutoa sadaka ilidumu kwa muda wa siku 10 tu. Ilidumu kwa muda wa siku 10 kisha ikafutwa hiyo hukumu, kwa sababu inaonekana watu walikuwa wamezidi kumkera Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia watoe sadaka. Kwa hiyo ilidumu kwa muda wa siku 10 kisha ikafutwa. Kwa neno hilo, kwa neno hili alilosema Allah, fa idh lam taf'alu, kama hamkufanya, ai ma umirtum, yale mlioamrishwa bihi kwayo, mina sadaqa, miongoni mwa kutoa sadaka, baina yaday najwa lithiqaliha, ya kutoa sadaka kabla ya kuzungumza na Mtume kwa uzito wake. Wataba Allahu alaikum, na Mwenyezi Mungu kakusameheni. Kwa hiyo kuanzia leo zungumzeni tuna Mtume bure bila kutoa pesa. Bal rakhasa lakum fi tark, bali yani kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyieni wepesi wa kuzungumza na Mtume bila kutoa sadaka yoyote. Faqimu salata. Sasa Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuondoleeni, angalia sheria nyingine hili, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuondoleeni gharama ya kutoa mali zenu ili kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hayo, kama kuna dhambi yoyote iliyofanyika, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amekusameheni madhambi yenu, basi mnatakiwa mfanye haya yanayofuata. Ndugu yangu mtazamaji, fuatilia vizuri hapa. Akasema faaqimu salata wa atu zaka, toeni simamisheni swala, sio swalini Waislamu, simamisheni swala, dumuni katika kutekeleza ibada tukufu ya swala. Wa atu zaka, na mtoe zaka. Wa atu zaka, na mtoe zaka. Walmaana, na maana Shekh anasema idha waqa minkum atathaqul, kama kuna uzito wowote ambao uliopatikana an taqdimi sadaqa, katika kutoa sadaka ili kuongea na Mtume baina ya najwa nabii sallallahu alaihi wasallam, fathbutu ala iqamati swala, basi badala yake thibitini katika kusimamisheni swala. Thubutuni, yani thibitini katika kusimamisha swala, msiache swala na kutoa zaka. Ndugu zangu katika imani, haya ni maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu kayatoa. Mwisho akasema wallahu khabirun bima ta'maluna, na Mwenyezi Mungu atawaeleza yale yote mnayoyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kwamba alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, asema hamkuona wale watu waliopenda watu ambao Mwenyezi Mungu kawaghadhibikia akawakasirikia. Sawa, ma hum minkum wala minhum, wala hawako wale watu hao walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu hawako miongoni mwenu wala hawamo katika wale ambao waliowapenda. Kama qala Allahu fihim, kama Mwenyezi Mungu alivyosema mudhabdhabina baina dhalik, yani wana wako kote kote, yani wako kote kote, la ila haulai wala ila haulai, yani si Waislamu lakini pia sio makafiri. Yani bimaana kwamba hapa Mwenyezi Mungu anawaambia watu kwamba hamuoni jinsi watu walivyowapenda watu ambao walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu miongoni mwa wanafiki. Hao wanafiki hao si katika Waislamu wala hawamo katika hao ambao wanaowapenda. Bimaana labda kama mimi nampenda mnafiki, bimaana mnafiki huyo simpendi kwa sababu ya dini yangu, wala najua kabisa huyo mnafiki haniafiki mimi katika dini ninayoifuata. Ndio malengo ya Mwenyezi Mungu kusema hayo. Wayahalifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamuna, na wanaapia katika uongo ili hali wanajua kabisa huu ni uongo. Asema ay ya'lamuna butlana ma halafu alayhi, yani wanajua ubatilifu wa vile ambavyo walivyoviapia. Wa annahu kadhbun, na kwamba pia ni uongo, la hakika, na sio kweli. Na hizi sifa ndugu zangu katika imani ni sifa za Mayahudi, lakini pia ni sifa za wanafiki. Ni jinsi gani walivyokuwa, kuna baadhi ya watu wanawapenda kulikoni wanavyowapenda Waislamu. Na hii ndugu zangu katika imani ni makemeo ambayo tunawaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, Mwenyezi Mungu kawaandalia adhabu kali yenye kuumiza. Innahum saa ma kanu ya'maluna, uovu ulioje wa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ittakhadhu aymanahum junna wahiya ma kanu yahlifuna alayhi min alkadhib, yani viapo vyao vya uongo walivifanya kuwa ndio ngome au ndio kiziwizi cha kuwaziwia katika madhambi. Biannahum min almuslimina, kwamba wao wallahi sisi ni Waislamu. Kwa hiyo vile viziwizi vyao, vile viapo vyao ndivyo vilivyokuwa ni ngome. Tawaqiyan min alqatli bilkufri, kwa kuchelea kwamba yani wakijikinga wasiuliwe kwa sababu ya ule ukafiri wao, kwa sababu ikithibiti kwamba ni makafiri wanatakiwa wauliwe kwa kukatwa kichwa chao. Asema fasaddu an sabilillah, kwa hiyo vile viapo vyao vikawaziwia na kumtaja na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falahum adhabun alim, basi watu hawa watakuwa na adhabu kali. Ai yuhinuhum wa yukhzihim, adhabu ambayo itakayowadhalilisha na adhabu ambayo itakayowafanya waishi au waingie katika jahannam. Ndugu zangu mtazamaji, watazamaji wetu, hizi zilikuwa ni aya zilizosomwa mwanzo, tulikuwa tukizungumza zikieleza baadhi ya sifa za Waislamu na mambo mazuri na adabu nzuri ambazo Waislamu wameelezwa. Lakini pia tumetahadharishwa na kuwapenda wasiokuwa Waislamu, kuwapenda wanafiki, hata kama wataapia kwamba wao ni Waislamu, Uislamu umetutahadharisha tusiwapende kwa sababu wao ni miongoni mwa watu wa motoni. Ndugu yangu mtazamaji, usiwe mbali na kipindi kitakachokuja katika hiki kipindi chetu cha tafsiri. Insha Allah tutaendelea katika aya zitakazokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya tuliyozungumza ndani ya vifua vyetu na aturuzuku kuweza kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.